Nimesema ujumbe mfupi, uijue roho yako. Sema amen. Sema amen. Nini maana ya roho? Biblia imesema Mungu ni roho. Amina. Hebu sema Mungu ni roho. Kwa sauti, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na binadamu kaumbwa mfano wa nini? Wa Mungu, si ndio? Kwa maana nyingine, kumbe binadamu yeyote anayemuona hapa ni roho, kwa sababu kaumbwa mfano wa Mungu ambaye ni roho. Amen. Amen. Hallelujah. I repeat, Mungu ni roho. Bible inasema kwamba kama Mungu ni roho na sisi tumeumbwa mfano wa nani? Wa Mungu. Manake kila binadamu unayemwona hapo iko roho ndani yake inayomfanya awe nani? Awe mtu. Ndio maana tunaambiwa mwili pasipo roho umefanyaje? Kumbe uzima wako wewe unaambatana roho iliyo ndani yako.
Yohana 4:24 neno la Mungu linasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Ingawa ndani yako unaweza kuwa na roho ngapi? Mbili. Unaweza kuwa na roho ya Mungu au roho ya nani? Ya Shetani. Si umenielewa? Haleluya. Nini kinakutambulisha wewe kama ni mtu? Ambacho kinakutambulisha wewe ni ile roho iliyokaa ndani yako. Roho iliyo ndani yako inakutambulisha uko sehemu gani, una maono gani, unaelekea wapi. Haleluya. Haleluya na Mungu. Sema amen. Sema amen. I repeat, roho iliyo ndani yako ndiyo ambayo inafichua utu wako ukoje, inafunua utu wako ukoje. Hii maiki haiwezi kuongea kama ndani hakuna betri. Umeelewa? Maana roho ya mtu imekaa ndani. Sema amen. Hivi nielewa? Roho ya mtu iko wapi? Ndani. Kwa hiyo kilichokuwa ndani ndio kinafunua wapi? Nje. Sema amina. Sema amen. Na ndio maana mtu akiwa mbaya, mwizi, tunasema ana roho ya uwizi. Sema amen. Akiwa kibaka, ana roho ya ukibaka. Sema amina. Amina. Akiwa jambazi, ana roho ya, akiwa mbaya ana roho, akiwa mzinzi na roho ya, akiwa mlevi na roho ya. Kumbe roho ya ndani inamtambulisha mtu ambaye tunamuona nje. Hey, naongea na watu. Haleluya. Hivi napoongea tayari roho yako umeanza kuijua. Mtu akiwa mchoyo, huyu jamaa ana roho ya uchoyo sana. Hafai, ana roho ya uchoyo. Maana ndani yake imekaa roho ya uchoyo. Haleluya. Mwingine amebeba roho ya hasira. Mwingine amebeba roho ya chuki. Sema amina. Kumbe roho ni kitu ambacho kimekaa ndani kinamtambulisha mtu ambaye tunamuona kule nje. Yaani mtu halisi ni ile roho iliyokaa ndani yake. Sema mtu halisi. Sema mtu halisi ni ile roho iliyokaa ndani yake. Na ndio maana kuna mtu hapa ana roho ya utumishi, anamtumikia Mungu kwa mali zake. Michango maiyapi michango hii, ukisema shilingi 2000 anasema hapana, niko tayari leo nikope, natoa 100,000. Ndani yake ana roho ya utoaji. Kuna mtu ana roho ya utoaji na kuna mtu ana roho ya ubaili. Hivi naongea na watu. Haleluya. Yuko mtu ana roho ya utoaji, mwingine roho ya ubaili. Haleluya. Haleluya. Huwezi kuwa mchawi mpaka una roho ya uchawi. Hivi naongea na watu? Naongea na watu? Naongea na watu? Huwezi kuwa mchoyo kama huna roho ya uchoyo. Huwezi kuwa mgomvi kama una roho ya ugomvi. Haleluya, wana wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Wewe si wa kudumu duniani hapa. Fanya mambo ya msingi kwa ajili ya maisha yako ya leo na ya kesho. Kuna siku unaondoka, unaelekea wapi? Niliwaambia jana, hatufi baada ya hatuingie mbinguni baada ya kufa. Tunaingia mbinguni tungali duniani. Yaani mbinguni huingii baada ya kufa.
Umeelewa? Roho yangu mimi hapa nilipo inaniambia na kwenda kwa Baba, kwamba hata kesho nikifa naenda kwa Baba. Si umeelewa? Haleluya. Kwa nini? Nampenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu, roho yangu, akili zangu na macho yangu na nywele zangu, vyote ni vya Baba. Si umeelewa? Haleluya. Sema amen. Ndio maana kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Faida yako iko wapi? Lazima roho yako iambatanishwe na Roho Mtakatifu ili iwe ni ya Mungu. Sema amen. Mwambie jirani yako, umeanza kujua roho yako iko wapi? Au unasinzia sinzia? Maana hata kusinzia kuna roho za kusinzia. Yaani kuna roho za kusinzia. Umeelewa? Zikikaa ni kusinzia tu, zimefunikwa na giza. Kwenye video ndio hazilali. Kwenye neno kusinzia tu. Haleluya. Jiangalie, kuna mtu amekaa na roho ya chuki. Yaani mkitembea njiani hivi, bahati mbaya umemkanyaga hapa, atakutukana na mpaka akifika kwao anamtukana mpaka mke wake, anamtukana mwanae, anampiga makofi. Kisa nini? Muulize nini? Lipumbavu limenichafua, limenikanyaga hapo, lipumbavu moja kule. Hapo tu. Haleluya. Sema roho ya chuki na roho ya hasira. Sema amen. Maana huwezi kuwa kama ndani yako huna roho ya uuaji. Huwezi kupanga kumuua mtu kama ndani huna roho ya uuaji. Yesu akasema hivi, ukimtamani mwanamke kwa kumuona kwa macho, ukimtamani tu umeshazini. Piga picha. Kama roho ya kutamani tu imezini tayari. Si ndio? Hujavua nguo mamangu, hujavua sketi. Hiyo roho ya kutamani tu mbinguni imezini. Na unafika mbinguni naambia umezini na wanawake wamekaa kuanzia hapa mpaka Nzega town pale, wote mpaka kule umezini nao. Na ukuomba rehema. Sema roho ya uzinzi. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako umezini wangapi? Maana ukiulizwaga mimi wawili tu, wawili. Hao uliokuwa unawazia, hao uliowafikiria. Kwa sababu roho yako vile ulivyowaza iliungana na yule kule. Si ndio? Uongo kweli? Wanaume tunajuaga, wanaume tunajuaga. Wanaume tunajuaga vizuri sana kuliko wanawake. Amen. Mwanaume akiwaza tu akamtamani fulani, mwili wote unaitika kwamba hapo ndio penyewe. Naongea na watu. Na mwili ukiitika tayari ushatenda. Haleluya. Kwa tena roho ya uzinzi imeingia. Sema amen. Hiyo ndio inakusukuma ukae kwenye machaka, unamsubiria yule binti, unamsubiria kwa unamsubiria. Roho ya uzinzi imeingia. Kaini asingeua kama roho ya uuaji isingemuingia. Kaini alikuwa mtu mzuri sana. Mwanzo 4. Sema amen. Sema amen. Lakini alipoingia roho ya chuki, akaenda kumuua ndugu yake Abeli. Si umeelewa? Kwa nini iliingia roho ya chuki ikamfanya amuue ndugu yake? Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali. Maana tenda vyema upate kibali kama ndugu yako. Akaona haitoshi, oya tuone huku mbele nisindikize. Akampeleka akampiga, ya kumpiga jamaa kadedi. Kwa nini hakufanya vile? Aliingiwa na roho ya uuaji. Haleluya. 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 Kuna watu mmefunikwa na roho za pepo mahaba. Pepo mahaba. Na kwa sababu ndani yako na roho ya pepo mahaba, ukilala usingizi usiku unashangaa unafanya mapenzi na wale majini. Majini hawezi kuja kama ndani yako huna roho ya pepo mahaba. Umeelewa? Yaani mimi nipo hapa, majini hawezi kunijia. Unaamka asubuhi au siku imeharibikiwa. Kwa nini? Ndani yako una roho ya pepo mahaba. Kuna roho imekaa ndani yako inatesa maisha yako. Sema amen. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, ewe shetani rudi nyuma. Si ndio? Swali. Paulo nani Petro alikuwa shetani? Ila Petro akaingiwa na roho ya nini? Shetani. Yesu akaona ndani Petro muda huu Kavamiwa na roho ya shetani. Petro alikuwa mzuri kabisa, ila roho ya shetani ikamuingia, akamwambia shetani rudi nyuma. Sema nani? Tunasoma habari ya Yuda. Yuda alikuwa mtu mmoja mzuri sana. Bible ukisoma inakwambia hivi, Yuda akaingiwa na roho ya shetani. Maana roho pia inaingia inahama. Haleluya. Hata kuna watu ni wazuri sana, lakini kuna roho zinawaingia zinawafanya muweze kuwa wabaya. Lakini nyie mmezaliwa wazuri, mna mawazo mazuri, kuna roho inakuingia ndani yako. Ndio maana kabla ya kufanya maamuzi, fikiria haya maamuzi nafanya nikiwa na roho ipi, ya shetani ya Mungu.